Tunapoenda kumwimbia Mungu wa mwanzilishi, na kukaribisha popote pale ulipo, tukapate kumsifu Mungu wa mwanzilishi kwa ule uhai na uzima aliyotupatia siku hii ya leo. Haleluya! Usiangalie shida ulio nayo, matatizo ulio nayo. Mungu wa mwanzilishi ni mzizi mororo na anaenda kukutendea katika maisha yako. Amen. Karibuni. Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu, kwani mimi
Sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako.
Baba, Baba,
Baba, ninakupenda, asante sana Bwana Mwokozi wangu,
kwani mimi
sitaona haya.
Shetani akipita. Tena tena tunaenda tena. Hey, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Milele na milele. Milele na milele. Milele na milele. Milele na milele. Shetani akipita. Tupeperushe bendera lake Yesu sasa. Shangwe shangwe kwa Yesu. Yesu ni yeye yule jana leo hata milele. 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 Oh, Yesu ni yeye yule jana leo hata milele. Peperusha bendera ya Yesu sasa. Peperusha, peperusha, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, peperusha bendera, bendera ya Yesu, peperusha bendera, bendera ya Yesu. Wapi nduru kwa Yesu? Makofi ya shukurani kwa Mungu wa mwanzilishi kwa uzima aliyotupatia siku hii ya leo. O vigelegele tunamwimbia Masia. O vigelegele tunamwimbia Masia. O vigelegele tunamwimbia Masia leo.
Be.
Ndugu zangu, nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Brethren, humble yourselves under the mighty hand of God. The mighty hand of God.
Mtu anayeungama na kutubu, huyo ni mnyenyekevu.
One who confesses and repents, that's a humble person.
Mtu anayekimbia dhambi, huyo ni mnyenyekevu.
One who runs from sin, that's a humble person.
Mtu anayeacha zinaa, huyo ni mnyenyekevu.
One who forsakes adultery, that is a humble person.
Mtu anayeheshimu mzazi, huyo ni mnyenyekevu.
One who honors his parents, that's a humble person.
Mtu anayetii mumewe, huyo ni mnyenyekevu.
One who is submissive to the husband, that's a humble person.
Mtu anayependa mkewe, huyo ni mnyenyekevu.
One who loves his wife, that's a humble person.
Mungu anasema haya, endelea hivyo na umtwike fedheha zako.
God says that you continue that way and cast upon him your cares.
Mimi Mungu nashughulika sana na mambo yako.
I, God, I care so much about your issues.
Je, wapenda kushughulikiwa na Mungu? Je, uko tayari kushughulikiwa na Mungu?
Are you ready to be taken care of by God?
Je, una haja kushughulikiwa na Mungu wa missionary?
Do you want God to care about you?
Ni wewe unyenyekee, umtwike fedheha zako.
It's you to humble yourself and cast upon him your dismay.
Amen.
Amen.
Ujaliwe, ujaliwe, ujaliwe kumtwika fedheha zako.
You be enabled. You be enabled. You be enabled to cast upon him your dismay.
Anasema yeye Mungu, Mungu huyu wa missionary huyu anasema yeye hushughulika sana na mambo yako.
He says, God, this God of missionary, he says that he cares so much about your issues.
Huwezi kujishughulikia mwenyewe.
You cannot work for yourself.
Njoo kwa Mungu, yeye ndiye anakushughulikia.
Come to God, he's the one who will care for you.
Mkimbilie Mungu, yeye ndiye atakushughulikia.
Run unto God, he's the one who will care for you.
Tulia kwa Mungu, yeye atakushughulikia.
Be settled in God, he's the one who will care for you.
Wewe badala ya kutulia unaanza mbio zingine tena.
You, instead of being settled, you start running again.
Oh, kumekuja manabii.
Oh, the prophets have come.
Oh, kumekuja muombaji.
Oh, a prayer person has come.
Oh, kumekuja sijui nani.
I don't know who has come.
Mimi niko hapa kwa Mungu wa missionary mpaka kesho.
I am here to God of missionary until future.
Hata kutokewa aina gani, niko hapa kwa Mungu wa missionary.
Whatever thing comes my way, I'm in God of missionary.
Hata kutokewa hali ipi hao manabii?
Whatever condition comes unto me, those prophets, I have one prophet, missionary, the man of God.
Nina nabii mtu mmoja, missionary mtu wa Mungu, ndiyo yuko hapa ndani ya mtumishi wake.
That's why he is right in his servant.
Tuko naye hapa Mungu huyo wa missionary ndani ya mtumishi wake.
We have him, God of missionary, inside his servant.
Wewe kaa karibu na mtu wa Mungu.
Sit close to the man of God.